Moja ya maeneo ambayo nilikuwa nimejiandaa kuyafanyia kazi ni eneo la elimu, na kwa mkoa wa Kilimanjaro nafikiri mnafahamu tumekuwa tukiongoza kwenye ubora wa elimu muda mrefu, lakini pia tumekuwa tukiwa na shule nzuri za binafsi na za serikali. Sasa kama eneo la kipaumbele, zilipotokea fursa za kuwa na shule za kata kwenye kata ambazo hazikuwa na sekondari za kata, tulihakikisha kwamba tunalisimamia hilo, na tulianza na kata ya Msandaka, tumejenga shule moja pale milioni 630 imekamilika, na sasa tunajenga nyumba za walimu, tumeshapeleka milioni 98. Zikawa zinahitaji kata mbili, kata ya Majengo na kata ya Karanga, hazikuwa na maeneo. Hapa ni kata ya Miembeni. Kwenye kikao tukaona tutumie kata ya Miembeni, eneo la manispaa, tujenge shule kwa ajili ya kata hiyo ya Majengo, ambapo shule zote kata zote zitaendelea kupata huduma hapa.
Leo kwanza tunashukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi pamoja na Mheshimiwa mbunge wetu Priscus Tarimo kwa kuwezesha manispaa yetu kuweza kupata fedha za kujenga shule ya sekondari kwenye kata ya Majengo. Kwa leo kata ya Majengo itakwenda kuwa na shule ya sekondari ya serikali ambayo itakwenda kujengwa kwa kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, na shule hii inajengwa kwa thamani ya shilingi milioni 584,200,000. Mkandarasi ameshapatikana na kama mnavyoona kazi ya kuseti eneo kwa ajili ya ujenzi ndio imeanza na leo tumetoka kumkabidhi site.
Kama mnavyofahamu, Moshi mjini tuna ufinyu sana wa maeneo, ndio kinachotukabili. Yaani hatuna maeneo hata mpaka sasa hivi. Mnajua dampo tumenunua eneo Moshi vijijini, makaburi hatuna maeneo. Kwa hiyo tunaendelea kuangalia sasa mwaka huu kwenye kata nyingine ambayo haina shule ya sekondari ya kata na ina eneo ambalo tunaweza tukalitumia, basi tupeleke mradi.
Nashukuru kweli kwa shule kufunguliwa, na tunaendelea kutoa pongezi kwa serikali kuendelea kufungua mashule mengi, kwa sababu inapunguzia watoto adhaa zile za kutembea kwa muda mrefu, na hii itasaidia watoto kukwepana na masuala mengi kama kutoka shuleni wamechelewa kwa ajili ya kujifunza. Sasa njiani usalama wao unakuwa ni mdogo kama shule iko mbali, lakini shule ikiwa karibu watoto wanafika nyumbani mapema. Na ukiangalia dunia sasa hivi imeharibika kwa namna zozote zile, si wavulana si wasichana, si madawa ya kulevya, si watoto wa kike ndio hivyo tena, watoto wa kiume pia wamekuwa sio wa kiume tena, wamekuwa ni wa kudanganywa, ni wa kufanya nini, kila aina ya wazazi ndio tunaopata shida, lakini kwa kuletewa shule hapa karibu, Mungu ni mwema. Ila sisi wakazi mara nyingi tunafanya makosa. Mfano, wakati wa uchaguzi tuna ile tabia ya kubipu, tunajaribu huyu, tunamjaribu huyu, tunapata mmoja ambaye tunaona kwa vyovyote anakazana kupata maendeleo, lakini sisi haturidhiki naye, tunajaribu tena mwingine. Sasa haya majaribio kila siku, sisi tunakuwa ni watu wa kujaribu kujaribu. Pale alikoishia shughuli zake za kazi anashindwa kuendelea kwa sababu anakuja mwingine. Kwa hiyo siku zote hatutakuwa na maendeleo. Shauri ya hii beeping tu ya kila siku, kujaribu kujaribu kujaribu. Hatuwezi kukaa. Kwa mfano tunachagua mbunge, hatuwezi kumchagua mbunge mmoja akachukua hata miongo miwili mitatu. Tunachukua muongo mmoja tunamtoa, tunaweka mwingine, tunaweka mwingine. Ni mpaka lini? Hatuwezi kuwa na maendeleo katika hali hii.